Mambo vipi mtazamaji wa Tanza Live TV? E bwana, leo bwana, hatimaye uongozi wa timu ya Harmonize kwa Konde Gang wameweza kufunguka kutokana na kile ambacho Ziiki, kampuni inayosambaza mziki wa Harmonize, ilizungumza.
Yes, na of course Harmonize ni moja kati ya wasanii ambao unajua katika karne ya sasa hivi na jinsi ambavyo tunatizama muziki wa Nigeria ulivyokuwa viral, unapata collab na msanii kama Ruger, so unaweza kusema kwamba Harmonize alianza, lakini wenzetu wanaenda kwa haraka sana.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni msanii mkubwa na anahitaji platform kubwa zote za dunia, mziki wake anatamani aweze kufanya nao kazi watu kama hao.
Of course.
Kwa hiyo Ziiki ni moja kati ya watu ambao wamefanya kazi na Harmonize, na kuna baadhi ya nyimbo zake tumeona logo ya Ziiki ikiwemo.
Yeah. Ndio.
Kwa maana hiyo msanii kama huyu kwa sisi mashabiki ama kwa wale mashabiki wanaona kama Harmonize kuna kitu anakipata kutoka kwa Ziiki.
Of course, kwa sababu wao wanasema kwamba Harmonize walianza kuwa nao kwenye mkataba, au sio?
Yeah, sure.
Malalamiko ya Harmonize ni kwamba tangu waanze kuwepo Ziiki wamekuwa hawamlipi pesa zake.
Yeah.
Sasa kilichotokea ni kwamba siku za karibuni Harmonize pia amewashutumu vikali sana kwamba hamnilipi pesa zangu.
Hapati kile ambacho kinastahiki.
Yani in short ni kwamba hawamlipi.
Hawamlipi kabisa.
Hawamlipi kabisa.
Hawamlipi kabisa.
Lakini kwa sababu unajua mtu hawezi kukususia hela zake. Yaani kama mtu amekupa pesa zake au amefanya kazi kwako, hawezi kukususia pesa zake bila sababu, si ndio?
Yeah, sure. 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 Sure.
Walivyojaribu kuulizwa Ziiki kuhusiana na issue hiyo, wao wakafunguka wakasema kwamba kwanza unajua wakasema kwamba kwanza Harmonize wao waliingia nao mkataba ni kweli kwa ajili ya kusambaza kazi zake, lakini pia kuna kampuni nyingine ambayo iko ndani pia ambayo hiyo kazi yake ni kukusanya pesa zile za kidunia.
Yeah. Yeah, sure, sure.
Mfano kama labda unakuta India, labda mziki wa Harmonize umepigwa labda kwenye bar fulani na nini. Kwa hiyo yenyewe inafanya kazi hiyo, kampuni nyingine ambayo iko ndani ya ambayo iko sasa Ziiki wao wenyewe ndio wameitafuta, lakini Harmonize ametoa hayo maelekezo kwamba wao wamesema kwamba hii sisi hatufanyi, ila tunaweza tukatafuta kampuni, ila wakasema kwamba pia amesaini.
Yeah.
Sasa wamesema wao wamesema kabla ya kuzungumza kile ambacho amekizungumza mtu mzima manager Jembe ni Jembe.
Yeah, sure. Yeah.
Jembe ni Jembe amekuja kufunguka baada ya hao kuzungumza. Lakini wao walizungumza wakasema kwamba Harmonize wamekuwa wakimtumia invoice. Invoice ni kwa ajili ya malipo, kwamba nitakuwa labda saini, alafu akisha saini awarudishie, au sio?
Mpunga uingie kama kawaida.
Mpunga uingie. Sasa wamesema kwamba kwa muda mrefu Harmonize kila mwezi amekuwa akitumia hizo invoice lakini hasaini. Na pia
Kwa nini Harmonize asaini?
Harmonize hasaini kwa sababu hapo ndio kuna
Afa anakuja analalamika kwamba alipwi. Lakini kwa tutakuja hapo kwa wasiojua Ziiki, kuna mtu anaweza akauliza hapa Ziiki ni nini, au sio?
Ndio. Ndio.
Ziiki ni kampuni ya muziki ambayo yenyewe imeanzishwa mwaka 2014.
Ndio. Ndio, ndio.
Yes, na yenyewe mpaka sasa hivi imeweza kupakia content zaidi ya 15,000, 1500 za wasanii kutoka barani Afrika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni kampuni ambayo inafanya pia live streaming, yani kwa maana kwamba unaweza ukaingia kule ukaplay music, ukadownload, au sio?
Ndio. Yeah.
Sasa hapa tusiende mbali sana na wasikilizaji kwamba kazi za Harmonize zilikuwepo kule na watu wamezistream na watu wamezi downloads.
Yeah. Wametazama, wamedownload.
Yeah, sure.
Yeah. Sasa pia kitu kingine, kwanza tuanze na hili ambalo amezungumza manager Jembe ni Jembe, baada ya huyu kiongozi wa Ziiki kuzungumza, au sio, msemaji wao kama vile, si ndio? Baada ya kuzungumza hiki kitu, yeye aliweza kuja kwenye mtandao wake wa Instagram na akaandika kijembe ambacho kinaenda moja kwa moja kwa hawa Ziiki.
Yeah.
Alichokiandika kwenye mtandao wake wa Instagram ni kwamba aliposti picha ambayo inamuonesha yeye akiwa kama amechill sehemu na akaandika hawa wanyonyaji. Unaweza kusoma hapo bwana.
Ameandika Harmonize ameandika hawa wanyonyaji, jembe ni jembe, meneja Harmonize ameandika hawa wanyonyaji, nasikia wanasema uongo huko, waambieni waachie huru mziki wetu.
No, ni Jembe ni Jembe huyo.
Akaandika hashtag kataa wanyonyaji.
Wanyonyaji.
Unajua sakata hili nataka kunikumbusha sakata la Michael Jackson pamoja na Sony.
Ndio.
Before ilikuwa kubwa sana, ikafika kipindi ambako hata baadhi ya tungo za Michael Jackson alikuwa anaweka vijembe kuwapelekea kwamba wao ni wanyonyaji.
Ndio.
Ikafika mbali zaidi mpaka mabango Michael Jackson ashawahi kuyashika mbele ya hadhara na kuwashtumu kwamba Sony waliweza kumnyonya. Lakini kujaribu kuangalia ni kwamba Watu hao wanapokuwa wanafanya kazi na wasanii huwaga wanawaambia kwamba wanazipush kazi zao ili ziende viral.
Ndio. Yeah.
Mara nyingine yale marejeo yanayokuja, msanii anakuwa mkubwa na kile ambacho anakipata kinakuwa kidogo, vinatokea vitu kama hivyo.
Kinakuwa kidogo. Yeah.
Sometimes sio kwamba kwa mfano Michael Jackson, sio kwamba Sony hawakumlipa, sio kwamba hakuwahi kupata pesa kutoka Sony, lakini hii skendo inaendelea mpaka leo na zipo sheria ziko zinafuatiliwa mpaka leo kati ya familia ya Michael Jackson pamoja na Sony Music. Kwa hiyo Harmonize yeye kwa mujibu wake kwamba pesa hajazichukua, tofauti yake na skendo ambayo ilimtokea Michael Jackson ni hiyo, lakini inavyoonekana ameshtuka na kuona kwamba kile kinachoingia tofauti na nguvu yake.
Kuna namna yani expectation hivi. Hata invoice ambazo inaonekana jamaa wanamtumia inaonekana labda haridhiki nazo, ndo maana amekataa kusaini. Na sio hela zake tu, pia hela za Ibra pia haziendi. Kwa hiyo inaonekana kwamba hii ni kama Konde Gang. Unajua kama Harmonize hapati pesa afu Ibra hapati pesa, unaweza kujiuliza hawa pesa zao wanakuwa wanapataje sasa? Maana platform hizo ndo ambazo zinatengeneza pesa.
Yeah, sure.
Umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku ni shutuma ambazo hizi wamezijibu, wanasema kwamba waachie mziki wao. Kwa hiyo maana yake ikitokea siku ambako anakuja kulipwa Harmonize, atakuja kulipwa pesa nyingi zaidi ambayo ni collection ya kipindi chote ambacho alikuwa amekusanya hizo hela kutoka kwa katika kampuni yake hiyo ya Ziiki.
Yeah, sure. Yeah, Ziiki.
Yep.
Yeah.
Lakini pia kulikuwa na tetesi kwamba hawa Ziiki wako ni wanamilikiwa na Diamond Platnumz. Kuna mkono wa Diamond.
Yeah, kulikuwa kuna tetesi hizo.
Lakini Ziiki wamezungumza na kusema kwamba Diamond hana share yoyote katika kampuni hiyo na hahusiki kwa namna yoyote ile.
Yeah, sure. Kwa hiyo kwa maana hiyo kwamba Ziiki wamesema kwamba sio kwamba wao hawakuwahi kumlipa Harmonize, ila Harmonize amekataa kupokea malipo, ame clear the difference kwa namna hiyo, na wamezungumzia hiyo kutoka kwa Harmonize.
Yep. Yeah. Yeah.
Watu pia wasichanganye, Diamond Platnumz hana share na Ziiki. Kuna kitu kingine kinaitwa mziki. Ushanielewa eh?
Ndio.
Hii mziki ndo Diamond Platnumz anatajwa kuwa na share katika brand hii, ambapo Kevin Wyre
Ndio. Ndio.
ni Mkenya, samahani, ni Mkenya mwanamuziki wa R&B pamoja na reggae. Alafu pia yupo veterani ambaye ashawahi kushinda tuzo ya BET, si ndio eh?
Sawa. Ndio.
Hapa tunamzungumzia BET nominee 2014, ndio mwanamuziki Diamond Platnumz
Okay, kwa hiyo share yake ipo kwa upande wa mziki, kampuni ya mziki.
wa muziki. Yeah, sio Ziiki.
Yeah, sio Ziiki. Na hii kampuni ya Ziiki, inaonekana pia ndo inamiliki pia kazi ina manage pia kazi za kina Alikiba.
Watu wanachanganya.
Naona copyright za nyimbo za Alikiba inakuja kwa jina hilo pia la Ziiki. Kwa Ziiki inaonekana pia inamiliki kazi za wasanii wengi. Lakini pia ni shutuma ambazo kikampuni inaweza ikawa na changamoto kwa sababu unajua hii ni kampuni kubwa.
Yeah, sure.
Sasa unaweza ukadondosha comment yako hapo chini na unalipi la kumwambia Harmonize pamoja na uongozi wake. Drop comment yako hapo chini. Hii ni Tanzania Live TV, endelea kusubscribe na ku like na kushare.
Na kucomment.